Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, ndugu yangu, jua kwamba tuko leo tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhan. Tarehe 17 inamaanisha tumebakisha siku 12 kwa 13 kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Habibi, ndugu yangu, nikwambie kwamba ni wakati wako sasa mzuri wa tauba, kutubia kwa yale mambo mazito uliyoyafanya. Yapo madhambi ndugu yangu ambayo yanaitwa lamam, madhambi madogo madogo ambayo ukichukua udhu Mwenyezi Mungu yapomosha madhambi yale. Ukileta istighfari madhambi yale yanaondoka. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam madogo madogo yanapomoka. Lakini kuna madhambi ni kabair, ni makubwa. Madhambi haya hayaondoki illa bitauba, isipokuwa kwa mtu kutubia. Dunia yetu ya leo imezama sana katika uzinzi. Watu wengi sana ni wazinzi. Yaani uzinifu umekwenda, ni ile aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafikia muda watu watakuwa yastahiluna alhira walharira, watu watakuja kuhalalisha uzinifu, uvaaji nguo za hariri, hal kadhalika almaazif, kupiga miziki. Ndio wakati huu tuliofikia, ambao leo hii uzinifu umekuja katika sura ya kwamba ni mfano wa kitu kilichohalalishwa katika jamii. Ndivyo ilivyo. Achana na kule kuzini kimaanawi, jicho linazini kwa kuangalia sehemu za haram na vitu kama hivi, lakini uzinifu hasa wenyewe na limewekwa kuwa ni kosa dogo. Yani mtu anaweza akaona kosa kubwa sana mtu kavuta bangi, akaona ni kosa dogo sana mtu kazini, bila ya kuangalia katika uzani wa kisheria unasemaje. Uzinifu ni katika madhambi makubwa ambayo madhambi haya hayaondoki illa bitauba, mpaka utubie. Na shurutu za tauba tunazijua, lazima ujute kwamba wewe hutolirejea tena kosa lile. Wengi wetu tulio, huu mwezi unaitwa mwezi wa toba, miongoni mwa majina yake mengi mazuri yenye kupendeza ni shahru tauba, mwezi wa toba. Mwezi wa toba hata huko mitaani ndio tunavyoita mwezi wa toba, umeingia mwezi wa toba. Kwa hiyo watu tunaacha mambo yetu fulani tunaweka pembeni, vimada vile vinaambiwa tutakutana baada ya mwezi wa Ramadhan. Yani wewe unatubia ukimpa masharti Mola wako tabaraka wa taala. Bwana, nivumilie kidogo mwezi huu, Mwenyezi Mungu nimekosa, nisamee, sitorudia tena, lakini nikwambie kabisa Mola wangu, nikifika tu Shawwal nitazini na kupata taarifa, isipokuwa mwezi huu natubia na tu. Yani hata wewe mtu amekosea, mfano walillahi mathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu ndio kwenye mfano mikubwa. Mfano tu nikupe wewe, mtu kakuudhi, kakupiga jibao, anakunasa kibao alafu anakwambia nisamehe tu, lakini kesho nitakupiga tena kibao. Hebu niambie, waweza kumsamehe wewe? Mtu kaja kakuudhi, kakuibia na umemkamata akwambia nisamehe ndugu yangu, lakini kesho nikija nitapanda tena ukuta nitakuibia. Hakuna tauba ya hivi. Tauba ni kutoka katika moyo, halafu ukajuta, halafu ukasema sitorejea jambo hili tena. Tauba ndugu zangu, tutubie sana juu ya mambo haya. Lakini pia miongoni mwa tauba zile ambazo za vitu vya watu umevichukua ni kuvirejesha kwanza. Kama una nenda kamwambia mwenyewe, ndugu yangu, kuna siku fulani nilikuibia, kwa hiyo uwezo wa kukulipa sina, ndugu yangu, nisamee ndugu yangu, sasa hivi nataka nitubie. Akisema nimekusamehe, ahlan wa sahlan. Akisema ni deni, ni deni, utalibeba. Kisha rejea kwa Mola wako mlezi. Ndio maana unakuta kina Maiz al-Aslami wakati huo mtu alizini peke yake, hakuonekana na mtu, lakini alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, nimezini, nipe hadi. Na anajua kwamba hadi ya mzinifu ni ipi. Mzinifu zani Musa anajua nitapigwa mawe mpaka nitakufa, lakini anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nimezini, kwa sababu yuridu an yatuba taubatan nasuha, anataka atubie toba ya kweli. Toba yetu sisi katika kumi hili la kati kwenda kumi la mwisho ni la kuimba. Yani utakuta baadhi ya misikiti yetu kikubwa utakuta watu wanaimba wakimwomba Mwenyezi Mungu, tubu ila Allah ya Rabbi, tubu ila Allah.
Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Anawaambia watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu, jamani, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, tubieni toba. Sasa umwambia nani wakati wewe ndio utakuwa utubie? Na tauba haiwi hivi kwa makelele ya kuimba. Yaani utakuta mtu anaimba sana kwenda tubu ila Allah ya Rabbi, tubu ila. Hakuna hivi jamani. Tauba ni mtu kukaa ukamlilia Mola wako, lia, kaa pembeni, muahidi utorudia. Hii ndiyo tauba. Ama tauba hii, huku tunapiga kidogo muwadda, huku tunakwenda na tubu ila Allah. Jamani, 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 mcheni Mola wenu. Jazakumullahu khaira.